Kwa waliookoka au ahadi za Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu kwa watu wake ni nyingi, lakini ziko katika mafungu zaidi ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafungu ya uponyaji, kuna mafungu ya ulinzi, kuna mafungu ya baraka. Lakini leo nimechagua fungu moja la mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimechagua fungu la mamlaka nilifundishe hili kwa sababu kama tunavyoendelea na ujumbe wa neno katika maombi haya ya mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba anavyoendeleza maombi ya mwezi mzima kwamba huu mwezi wa Januari ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kama huu mwezi wa Januari ni lango, kwamba kuna kila sababu ya kusimama katika maombi ili kwamba katika lango hili lifunguliwe tuweze kutembea vyema katika miezi yote 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Baba alivyoniambia jana jioni katika kutafakari kwangu, nikamsihi Roho Mtakatifu nifundishe neno gani, akanipa ujumbe huu kwamba ahadi za Mungu kwa watu waliookoka kwenye upande wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa neno hili kwa sababu tunayo vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la zamani lilikuwa linasali, lakini lilikuwa halina vita kama tuliyopo nayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa ujumbe huu kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho, nyakati za vita. Ukisoma kwenye neno lake la Mathayo mlango wa 24 mstari wa 7, anasema na taifa litainuka kwenda kupigana na taifa. Lakini anasema ufalme utainuka kwenda kupigana na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwa habari ya ufalme kwamba ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hizi falme mbili zinapigana. Kama kuna zinapigana hizi falme mbili, yani kuna vita sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiyejua kama kuna vita, nataka ujue kwamba unayo vita na vita ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda kwetu katika vita hii ni kusimama vizuri na Mungu huku tukiomba kwa mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu amenipa ujumbe huu kwamba ahadi za Mungu kwa watu waliokoka, lakini upande wa mamlaka amenipa kwamba nisimame kwenye eneo la mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 6 mstari wa 2, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba vita hivi ninavyosema kwamba tunayo vita kanisa, tunayo vita kanisa, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Na kama tunashindana katika ulimwengu wa roho, ndipo ambapo Mungu amenipa ujumbe huu, amenipa hizi ahadi, ili kwamba hizi ahadi tuweze kuzitumia, tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kushinda kwetu hakuambatani eti kwa sababu tumeokoka basi tukawa kimya. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotafakari kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 26, anasema basi na nikumbushe. Anasema basi na tuhojiane. Anasema basi eleza mambo yako upate kupewa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kila sababu ya kuzungumza, kumbe kuna kila sababu ya kuomba, kumbe kuna kila sababu ya kusimama imara ili tuweze kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu tunashinda katika roho, lakini tunavyoshindana katika roho vinaenda kutushindia katika mwili pia. Haleluya. Vita tunaposhindana katika roho vinaenda kutushindia katika njia yetu, ili kwamba njia yetu iwe nyoofu mbele za Mungu, ili baada ya hii ziki tuliyopo nayo hapa duniani tuende tukaurithi ule ufalme wa Mungu kule. Haleluya. Pasipo kusimama kuomba hatuwezi kutembea sawa sawa na makusudi ya Mungu au sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ushindi wetu unaambatana na maombi. Haleluya. Kama anaposema kwamba tunayo vita, asema ufalme wa Mungu utaenda kupigana na ufalme wa giza, asema falme na ufalme vitapigana. Tunapigana vita. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tuangalie hizi ahadi sasa. Naomba mzee wa kanisa, kwa sababu huwa naandaaga maneno mara nyingi yanakuaga na mistari mingi mingi mingi, ili kwamba watu wapate kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ndio kiongozi linalotuongoza. Haleluya. Kwa hiyo tukiwapa mistari mingi mtaweza kujua kwamba Kumbe ndiyo kweli. Haleluya. Sio kutoa mstari mmoja, nataka niwape mistari mingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Luka 10:19. Naomba baba unisomee, mzee wa kanisa unisaidie kusoma. Kuna mengine nitayaandaa, lakini haya mengine naomba unisaidie. Haleluya.
Amen.
Luka 10:19.
Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amina. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimewapa amri. Hii amri imetajwa amri, lakini amri maana yake ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Yesu leo anaongea na wewe kanisa. Anasema amekupa amri, kwamba amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka ni nani? Nyoka ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule ibilisi shetani. Lakini anapotajwa nge ni mapepo, ni mawakala, ni wale watumishi wa ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tazama, nimewapa amri juu. Ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo kumbe Mungu ametupa mamlaka. Na kama ametupa mamlaka, mamlaka hii tukiitumia sawa sawa, ndivyo tunavyoona udhihirisho wa nguvu za Mungu zikitenda kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kunakuwa na mtu wa kushindwa, anaposimama kwa mamlaka hii lazima ashinde. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata msomaji wa neno la leo mhubiri anasema kwamba kuna watu wengine wanajichanganya lakini hawashindi, wanajichanganya na mambo ya dunia hii. Lakini ukitaka kushinda, mtumishi wa Mungu, unatakiwa uombe. Tena uombe kwa amri, ukikemea hizi nguvu za adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametupa amri. Mungu ametupa mamlaka. Tunaenda ahadi ya pili katika kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa 14. Andika Yeremia 5:14. Yeremia 5:14. Kama mtumishi umepapata, naomba unisomee. Mungu ametupa amri, na hizi amri alizotupa ndio tunaenda sasa kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuzitumie hizi amri ili kwamba tuweze kuishinda dunia, ili kwamba tuweze kushinda ulimwengu uliojaa ghadhabu, uliojaa tabu, uliojaa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mtumishi, naomba.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Amina. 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 Haleluya. Bwana anasema atafanya maneno ya kinywa chako kuwa moto, lakini wale adui Bwana anasema atawafanya kuwa kuni. Hii ni amri ambayo anampa Yeremia. Anasema na Yeremia anamwambia, lakini nitafanya maneno ya kinywa chako kuwa moto, lakini adui nitawafanya kuwa kuni, na ule moto utakaotoka katika maneno ya kinywa chako utaenda kuwala adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni wale wanaotushindana, wanashindana kwamba tusikae vizuri na Mungu, wanashindana kwamba tusimlingane Mungu, wanashindana na baraka zetu, wanashindana na familia zetu, wanashindana na afya zetu. Hawataki kutuona tunastawi, hawataki kutuona tunasonga mbele. Lakini Bwana anasema, anamwambia Yeremia, tazama, nitageuza maneno ya kinywa chako kuwa moto, na adui zako nitawafanya kuwa kuni. Anasema na huo moto utalamba hizo kuni zote kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa, jipe moyo mkuu, songa mbele, simama na neno. Nataka tutafakari maneno ya Mungu ili kwamba tusiende kwa kulegalega, tusiende kwa kuyumbayumba, tuende tukisimama na ahadi za Mungu ili kwamba tuweze kuiona Kanani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kurudishwa nyuma, hatutaki kushushwa. Hebu twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wa 3, twende tupasome hapo. Torati 9:13.
Nasoma
Amina.
tena. Bwana akasema nami zaidi, akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama ni taifa lenye shingo ngumu.
Amina. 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 Kumbukumbu la Torati 9:3.
Okay.
Tasoma.
Amina.
Anasema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
Amina. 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 Amina.
Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako.
Amina.
Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi.
Amina. Hao ni adui. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado hii ni ahadi Mungu anatupa. Asema tazama, asema Bwana Mungu wako ndiyo atanguliaye mbele yako kama moto uteketezao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatangulia mbele yako kama moto uteketezao. Anasema, hebu ngoja niparudie. Anasema basi jua siku hii ya leo, yaani wewe mtumishi wa Mungu hapo ulipo, anasema kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Anasema utakavyowafukuza na kuwapoteza. Anasema uteketezao, anasema atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Anasema utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Haleluya. Sio maneno yangu, haya ni maneno yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atatangulia mbele yetu kama moto uteketezao, katika hali ya kutusaidia ili kwamba tuweze kushinda. Maana nimejua kabisa wapo adui wanaowinda roho, wapo adui wanaotuwinda mpendwa, ili kwamba tusifikie hatima yetu. Lakini Bwana anasema yeye anatangulia mbele yetu kama moto uteketezao kwa ajili ya kuteketeza, ili kwamba sisi tunapopita basi tupite salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopita tunapita salama kwa sababu ule moto umeshalamba, umeshalamba adui zetu, umeshalamba vizuizi, umeshalamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotembea tunatembea kwa ushindi, tunatembea tukimtukuza Bwana. Haleluya. Hata kama tunapofika mahali pagumu hatuoni kushindwa, kwa sababu yale magugu, zile roho zinazotuizuia, zile roho zinazotukosesha zimeshateketezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu wako ndio anayetangulia mbele yako kama moto uteketezao. Hebu mtumishi wa Mungu angalia kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 51. Yeremia 51 mstari wa 20 tupaangalie hapa. Yeremia 51:20 tupasome kwa jina la Yesu.
Biblia inasema, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
Amina. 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 Haleluya. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea mpaka mstari wa 22.
Na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Amina. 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 Amina.
Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke.
Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Bwana anasema kumbe sisi ni lungu lake la vita. Lakini kama ni sisi ni lungu lake la vita, anataka tusimame kwenye zamu ili avunje vunje, ni kwamba tunavunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa wewe nitavunja vunja. Kwa hiyo usipovunja hawezi kuvunja, ni lazima uvunje. Haleluya. Lakini hapa anasema nitavunja vunja. Lakini cha kushangaza anasema nitavunja vunja na watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitavunja vunja magari ya vita na yeye apandaye juu ya gari. Anasema nitavunja vunja farasi na yeye achukuae huyo farasi. Anasema kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke. Tena akasema mtoto na mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilishangaa hapa, mbona imeandikwa sasa, halafu tunaambiwa tuwaombee adui. Tunawaombea adui. Ombea adui zako baraka, ili kwamba utakapobarikiwa waje wakuone. Nitajuaje kwamba kwenye baraka zangu nitafika? Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye baraka zangu nitajuaje? Yawezekana wakati mwingine nitachoka. Adui hachoki, maana anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wakati mwingine nitasema mimi nalala, wachawi wanakuja usiku, wanaangalia, wanakugeuza kuwa kigoda, wanakukalia juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Akiniwahi halafu mimi sijafika inakuwaje? Si atanicheka jamani. Kashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema kwa wewe nitavunja vunja, kwa sababu aliwaangalia wale adui, akaangalia wale adui akaona wako kasi. Haleluya. Akaona mwanangu atashindwa. Alipoona atashindwa asema hapana, kwa wewe nitavunja vunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi korofi kinataka imani korofi. Haleluya. Haleluya. Tutafungua mistari ya neno la Mungu ili kwamba tuweze kusoma tuelewe. Bwana anamwambia Yeremia, anamwambia kwa wewe nitavunja vunja. Utavunja nini? Anasema nitavunja magari. Lakini na yeye aliyepo ndani ya gari, si ni mtu. Anasema kwa wewe nitavunja vunja farasi, halafu nitamvunja na yule apandaye farasi, kwani farasi anapandwa na mnyama? Si ni mtu? Lakini hakubakisha, anasema kwa wewe nitavunja vunja mwanamke na mwanaume. Atavunja kwa sababu aliangalia ile vita inakuja kwa kasi. Alipoiona inakuja kwa kasi, akasema nitaingia katika roho, lakini ninapoingia katika roho nitapambana na mtu, wala sio shetani tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema utavunja vunja mwanamke na mwanaume. Anasema utavunja vunja mzee na mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jipe moyo mkuu. Kuna wakati wa kumwombea adui. Kuna wakati wa kumwombea adui. Lakini ukimwona anakuja vibaya, mwambie Baba, umesema vita si vyangu, umesema vita ni vyako. Daudi akasema teta nao wanaoteta nami, akasema pigana nao wanaopigana nami, katika kitabu cha Zaburi mlango wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema hapana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, kwa sababu aliangalia watesi wake wanakuja mbio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, adui ni mtu mbaya sana. Adui hataki amani. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapoinuka, huyo ni adui, anafanya vita. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine hata hizo baraka kusema kwamba tuwaombee baraka ili kwamba watakapokuja kutuona tunafanikiwa, watakapokuja kutuona tunafanikiwa. Wewe usinijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Usinijaribu. Usinijaribu. Nitakuombea amani kama naona unakuja kwa taratibu taratibu, unakuja kwa taratibu. Kama unakuja kwa taratibu, nitakuombea amani. Lakini nikiona unakuja vibaya, mimi sikuachi. Haleluya. Twende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 18. Tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 mlango wa mstari wa 37 mpaka 38.
Biblia inasema, nitawafanya adui zangu,
Amina. Sio kufanya, soma vizuri.
nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe.
Amina. Amina. Haleluya. Haleluya.
Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu.
Ndio. Wasiweze kusimama. Wataanguka chini ya miguu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, adui anapaswa kufuatiliwa. Anayekufuatilia mfuatilie. Mnakutana huko huko juu mtandaoni eti Bwana Yesu asifiwe. Anakufuatilia na unamfuatilia. Anakufuatilia na unamfuatilia. Anakufuatilia na unamfuatilia. Ukimpa kisogo akukimkimbia anakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nitafuatilia adui zangu na kuwapata. Anasema nitawafuatilia huko huko waliko. Mfuatilie adui zako huko huko waliko. Watu wengi wamezoea kuwakimbia watu. Wanawakimbia, huyu ni mganga. Mganga yuko mahali hapa. Sasa mimi siwezi kukaa mahali hapa. Eneo hili lina wachawi. Mimi nitahama hapa. Nitaenda kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia kwa sababu umepewa mamlaka. Eti si umepewa mamlaka wewe? Mimi nilipohamia hapa Vijibweni, nikamwambia wanangu, kuna mabinti zangu wale weupe ambaye mmoja akajifungua hapa. Nikamwambia hapa pako vizuri. Wakaniambia hapa jirani jirani tu kuna mganga. Nikamwambia sikai karibu na waganga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia anaondoka kwa jina la Yesu. Anaondoka kwa jina la Yesu. Anaondoka. Hey, anaondoka. Nikamwambia Basi akaja mganga naye kapanga nyumba ile ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaandika bango kubwa, mganga mkubwa kutoka Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mama, hapana. Kaingia mganga, mimi na hama. Nikamwambia tuna amri, nikamwambia tuna mamlaka, nikamwambia usihame, kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ujasiri unaotakiwa kuwa nao mtoto wa Mungu. Haleluya. Akaniambia sasa mama, itakuwaje? Nikamwambia nitakufundisha, wewe hujajua bado. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Tunataka huyu ndugu yetu tumpate, si ndio? Tunaifunga hiyo biashara yake ili kwamba watu wasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kufunga, tukatumia neno la Mathayo 18:18, neno la Mathayo 16:19. Tumepewa mamlaka ya kufunga, tukaambiwa tukifunga tumefunga, tukaambiwa tukifungua tumefungua. Nikamwambia mwanangu tufunge kwa jina la Yesu. Tumefunga. Hakuwa na nzi, hata nzi anaingia pale. Hakuna mtu anaingia pale. Yule mganga akaanza tena, maanake yule mwanangu amepanga chumba hiki, halafu hapo sebule. Yule mganga akapanga kule nyuma. Sasa atoka kwenye mlango ule, si mpaka apite kwenye sebule. Apite kwenye sebule ndio akute mlango kule. Kwa hiyo baada ya kuona tumefunga na vimefungika, akamwambia sasa, yule mganga akaanza kufanya dawa zake katika hali ya kuvuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anafanya zile dawa zake katika hali ya kuvuta watu, akawa anamwaga chumvi. Alipokuwa anamwaga chumvi kutoka kule kwake, anamwaga chumvi kwenye sebule ya mwenzake, anaenda mpaka mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mama, ananichafulia sasa. Maana wakati mwingine nakuwa mimi nimekwisha piga deki, anakuja na chumvi yake anamwaga. Nikamwambia huyo hataki kukaa mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa amri. Haleluya. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia tunaingia katika ulimwengu wa roho. Na mimi nikimfungasha mtu nimemfungasha kweli. Nikamwambia tunamfungasha. Nikamwambia tunafunga vitu vyake, tunamfungasha, halafu tunamfukuza, halafu tunamfukuza, tunamfukuza kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama, angalia hii Kumbukumbu la Torati 26:29. Anasema nanyi mtafukuza adui zenu. Paandike hapo mwanangu, maana lengo langu kwamba usimame na haya maneno ili kwamba uweze kupata ushindi. Sio kwamba tumeanza halafu tukaja tukaachwa. Lengo letu ni kwamba tushinde hata siku ya mwisho tuingie wote mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukaingia katika imani, tukafungasha, yaani kama vile mtu anafunga mizigo yake ya wabili aondoke. Nikamwambia haya, tunamfukuza sasa. Tukamwambia toka, tukamwambia tunakufukuza, tunakufukuza kwa mambo ya Lawi. Mambo ya Lawi 26 mstari wa 7 imesema tutawafukuza adui. Nikamwambia haya, fukuza kwa jina la Yesu. Alilipia kodi ya miezi 6, hata mmoja hajaumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mmoja hajaumaliza. Kafunga vilango vyake, kafunga magundu yake, kafunga matunguli yake, halafu akaweka kule ghalani, akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepewa amri. Umepewa amri. Itumia vizuri hiyo amri ili upate ushindi mwanangu. Haleluya. Twende kwenye Isaya mlango wa 51. Mlango wa 51 mstari wa 23. Isaya 51:23 tupasome hapa.
Biblia inasema, nami nitakitia mikononi mwako.
Amina. Amina.
Sorry, nitarudia. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yako.
Amina. Wakutesao. Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Watu wengi tumekamatwa. Watu wengi wameinamishwa migongo. Watu wengi baraka zao zinatembelewa na watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kabisa kwamba Mungu anasema na Isaya, anamwambia hebu ngoja nipasome. Ngoja nimasome. Haleluya. Isaya mlango wa 51. Isaya 51 tasoma mstari wa 23. Isaya 51 nitasoma mstari wa 23. Anasema nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe Na kama njia kwa hao wapitao juu yako. Kuna wengine wanatembelea baraka, wanatembelea baraka za watu, tena za watu pia waliokoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuinamishwa mgongo, yani amekuinamisha mgongo, amechukua zile baraka zako anatembea nazo. Anapokuinamisha mgongo anafanya njia. Kwa hiyo wewe umeinama, lakini yeye yuko juu yako, anafanya njia, yuko juu yako, kwamba amekuinamisha wewe usiendelee mbele, yeye apate kusonga, kwamba usibarikiwe, yeye apate kubarikiwa. Wamekuinamisha migongo, wanakufanya njia. Unakubali? Kubali kuinamishwa mgongo. Kwa nini wanakuinamisha mgongo kama ni watu wanatakiwa tuwaombee baraka? Kwa nini? Eti kila mtu sikazaliwa na baraka zake jamani. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu kule kule tumboni kaachilia baraka. Sasa kwa nini unakamata baraka za mtu? Kwa nini unakamata baraka za mtu? Kwa nini unawainamisha watu migongo yao? Kwa nini unakanyaga juu ya migongo ya watu? Wewe unapita juu ya mgongo wa mtu, unapita juu yake, umemuinamisha kwamba anachokifanya chochote haoni mpenyo. Anaposema afanye hiki haoni, lakini kumbe yuko adui amemuinamisha. Haleluya. Unajua ukiinamishwa mgongo, ndugu yangu, utahangaika. Utafanya kazi ngumu, lakini kipato ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kila siku unapiga mark time eti. Unapiga mark time hapo hapo. Usogee, unapiga mark time kwa sababu umeinamishwa. Mtu anapita juu yako, amekalia baraka zako, anazitumia, amechukua kibali chako, amechukua kibali chako, anakitumia kwa faida yake. Haleluya. Hebu tusogee mbele. Siwapendi watu wa namna hii. Haifai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo Isaya 41 mstari wa 14 mpaka wa 16. Isaya 41 mstari wa 14 mpaka 16.
Tasoma.
Kwa jina la Yesu.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Amina. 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 Asema Bwana. Amina. Amina.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno.
Amina. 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 Amina.
Utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi.
Amina. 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 Haleluya.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya.
Amina. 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 Haleluya.
Nao utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Asante Yesu. Haleluya. Unaambiwa usiogope ewe kanisa, kwa sababu Mungu wa Israeli yuko upande wako, na kama yuko upande wako, anasema ataifikisha milima. Ngoja nipasome 41. 41 mstari wa 14 nitapasoma kwa jina la Yesu. Anasema usiogope Yakobo uliye mdudu. Alimwangalia Yakobo, Yakobo akamwambia, Yakobo uliye mdudu, kwa sababu aliangalia upweke alionao Yakobo, akaangalia jinsi alivyo, akaona kabisa kwamba hii vita iliyopo mbele yake, yawezekana hawa walijipanga kwa vita, walikuwa ni wengi, yawezekana walikuwa nazo nguvu, yawezekana walikuwa na uwezo wa kivita, walikuwa, lakini Mungu anamtia nguvu Yakobo, anamtia moyo Yakobo, anamwambia usiogope ewe Yakobo uliye mdudu. Anasema usiogope, anasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wangu Israeli, yani wewe. Anasema mimi nitakusaidia, anasema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali. Bwana atakufanya kuwa chombo kikali. Tena anakufanya kweli kuwa chombo kikali, hasa ukiwa na imani. Haleluya, haleluya. Usijidharau, wewe ni chombo kikali. Nguvu ulizokuwa nazo ni kubwa. Hakuna nguvu iliyo kuu zaidi ya nguvu yake Bwana Yesu. Ufalme wake Bwana Yesu hauangamizwi na ufalme wa aina yote. Haleluya. Mfalme Mungu wa Israeli anakaa ndani yako. Kama anakaa ndani yako, wala usiwaogope hao, usimwogope adui. Bwana anasema atakufanya kuwa chombo kikali. Haleluya. Atakufanya kuwa chombo kikali. Anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali. Tena anasema kipya cha kupulia chenye meno. Asema utaifikisha milima na kuisaga Nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo walioinuka kama milima, wamejiinua. Kuna Mpemba mmoja kule Kitunda aliingia kwenye eneo langu tena akajenga kabisa. Nikamwambia, mbona umejenga ndugu yangu? Umeingia kwangu? Asema yeye, mimi nimeingia. Basi tukaenda baraza la kata pale, akaambiwa mwisho wako ni hapa, sasa huku inabidi uvunje, lakini kwa sababu majirani kaeni mpatane. Sasa mume wangu akasema inabidi tupatane kwa sababu huyu sio jirani yetu, jirani yetu si ni ndugu. Basi tukamwambia weka gata, kwa sababu ile nani nyumba yake ilikuja ikagonga kwenye bati la nyumba yangu, kwenye ukuta wa nyumba yangu. Kweli akaweka gata. Lakini cha kushangaza mwaka 2018 akaja tena akajijengea chemba ya choo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Na wapangaji wangu wote wakahama kwa sababu kuna chemba ya choo imejengwa mlangoni. Nikamuita kwa upendo kabisa, nikamwambia ndugu yangu, tulikwishaizungumza hili mwaka 2012 kwamba tengeneza gata tena bure. Imekuwaje umekuja kunijengea choo mlangoni? Umejenga choo kweli? Akaniambia uliza hapa Tsunami pote, wananijua kwamba mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akaniambia uliza, na kweli nilipochukua habari nikauliza, sema wewe hagusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukienda kuchukua habari sema akikwambia halichojua halichojua. Nikasema huyu mimi ndio namtaka huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Baba asante, maana umenitia mikononi mwa huyu Mfilisti, umemtia mikononi mwangu. Nikamwambia Baba nashukuru, huyu Mfilisti umemtia mikononi mwangu leo. Nikamwambia sasa nataka mjue hapa pote kwamba haya, huyu ndio aliyekuwa anamtafuta. Haleluya. Bwana anasema atakufanya wewe kuwa chombo kikali. Ngoja nikwambie, anasema tena, tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima, milima inayojiinua, watu wanaojiinua, hao wamefananishwa na mlima. Anasema hiyo milima iliyoinuka, Bwana anasema utaifikisha na kuisaga. Anasema nawe utaufanya upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana. Anasema utajikutukuza katika mtakatifu Mungu wa Israeli. Aliipata fresh. Bwana Yesu asifiwe. Niliposimama, maana nilisimama. Ngoja nikwambie, maombi hayana mahali. Maombi hayana mazingira. Mimi nilikuwa kule kazini, nikamwambia Bwana, nikisoma msitari hapa naingia nao. Nikisoma msitari hapa naingia nao. Nikamwambia uwafuatilie mahali popote walipo, maana kwanza si kwa kweli. Haleluya. Ngoja nipaache hapo, maana kinaandaa ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ngoja nipaache. Nataka nikija nashuhudia tu moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 ili muone hiki ninachokiongea naongea nini. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6. Soma Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6 tukaone.
Tasoma.
Kwa jina la Yesu.
Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu.
Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6. 2 Thesalonike 1:6.
Nitasoma.
Amina.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Amina. Haleluya. Anasema kwa kuwa ni haki mbele za Mungu. Ni haki nini? Anasema kuwalipa mateso wale watutesao. Ni neno la Mungu hilo. We kama unampenda adui yako unamkumbatia, mkumbatie, mkumbatie, mkumbatie. Lakini adui sio mzuri, atakuzuru. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwa kuwa ni haki kuwalipa mateso wale watutesao. Kumbe ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watutesao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikiona radi inakuja katika ulimwengu wa roho, nasimama na neno hili. Namwambia Baba, nageuza kwa jina la Yesu. Ninageuza hii vita, nageuza hii vita. Kila mashimo walioyachimba watumbukie wenyewe. Kila mitego walioitega ikawanase, ikawanase, ikawanase wenyewe kwa jina la Yesu. Na ninasimama kwa neno hili, kwa kuwa ni haki mbele za Bwana kuwalipa mateso wale wanaotutesa.
Haleluya. Unajua tunawaacha watu salama wakati hawatakiwi kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba tusimwache mwanamke mchawi aka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilifanya testi siku moja hapo kwenye mtaa wangu ninapokaa. Nimejifungia chumbani kwangu. Nikasema nawatia wachawi wazimu. Nawatia wazimu wachawi. Nawatia wazimu wachawi kwa jina la Yesu. Yale wanayoyafanya usiku wakayanene mchana kweupe, wakayanene hadharani. Vinywa vyao visishikwe, wayanene. Nilifanya kama jaribio tu. Haleluya. Yalikuwa, Bwana Yesu asifiwe. Maana watoto wakatokea wakasema, jamani, yani usiku tunavyoenda tunatembea kwenye nyumba za watu. Tukitembea kwenye nyumba za watu, anasema yani tunawafanya viti watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawakalia watu. Sasa wanaulizana, mnawakalia, na wengine mnawakalia, Hata kuna wachungaji wale wa makanisa mengine wanafanywa viti. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia hizi habari nikasema, Mungu, tena nimeomba kidogo tu, lakini Mungu umefanya makubwa. Sasa cha kushangaza, siku moja nikiwa nimetoka, tulikuwa tumeenda kwenye msiba hapo Yombo. Tunarudi, kuna mama mmoja ni jirani yetu lakini nyumba nyingine huko. Akasema kuna bibi mmoja jamani, yani ananena, anaongea vitu vya ajabu. Haya, anaongea vitu gani? Yani vile vyote anavyovifanya usiku ndivyo anavyoviongea mchana kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, umepewa mamlaka wewe. Tunafundishana neno ahadi za Mungu kwa watu waliookoka, lakini tunaangalia kipengele kinachosema, kinachoambiwa mamlaka. Umepewa mamlaka, kila utakachokisema ndicho unachokuwa, kila utakachokifanya ndicho inachokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachawi ni wabaya. Hebu tuende katika kitabu tena cha Ezekieli mlango wa 13 20 21. Ezekieli 13 20 21. Ngoja nikwambie, amani ya moyo wako iamue. Maanake mwingine anajiuliza, mwenzetu huyu mbona anafundisha maneno makali? Amani ya moyo wako iamue. Kile unachoona amani ndani ya moyo wako, kifanye hicho. Haleluya. Ila ndugu yangu, ukitaka kushinda, kwa sababu vita ni kali, tuko nyakati za mwisho, adui ameinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani ya moyo wako iamue. Kama unawaachilia, mimi siachilii. Kuna mtoto wa mjomba wangu mmoja alienda kunijaribu kipindi nimefiwa na mama yangu, akanijaribu kule nyumbani. Aliponijaribu, na Roho Mtakatifu huwa mara nyingi ananifunulia, amenijaribu. Aliponijaribu nikamwambia asante Yesu. Nitakujia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilirudi nikamwambia amegusa mboni ya Bwana Yesu. Amegusa boni ya jicho la Bwana Yesu. Maanake amemgusa Masihi wa Bwana. Nikasema amekosea tena amekosea. Haleluya. Nikaja nikajifungia chumbani nikamwambia, yani hata mchawi akiwa ni ndugu yangu, unajua mimi sina ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ushirika na mchawi. Sina ushirika naye. Nikamwambia Bwana, kama vile alivyotenda, kama vile alivyokusudia, kama vile alivyofanya Bwana, sasa nageuza na iwe kwake kwa jina la Yesu. Alafu nilisharudi kipindi hicho, nimetoka kule nyumbani, niko hapa kwangu. Akaja, alikuwa ameleta biashara zake hapo Tandale hapo. Akagongwa na gari akapitiwa ubavu mzima wote. Hawezi kusimama, hawezi kutembea. Nikasema siendi kumuona, akalazwa Muhimbili hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana usimwache mwanamke mchawi aishi, hata kama ni ndugu yako, usiwe naye na huruma. Atakumaliza, atakumalizia watoto. Haleluya. Anaweza akakumalizia watoto akikushinda. Haleluya. Hawana huruma hata kidogo. Kuna binti mmoja alitoka Kigoma. Alipotoka Kigoma amekuja hapa. Amekuja kwa ajili ya kupelekwa kwenye kazi. Kuna dadake mmoja aliyemtoa huko. Alipokuja kwanza, cha kwanza akataka kumchukulia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto wake anasoma, alikuwa anamaliza darasa la 7. Alikuwa anafanya mtihani pamoja na mwanangu Angel, kipindi hicho anamaliza darasa la 7. Sasa akaumwa vibaya sana ghafla, wakamleta pale kwangu kwenye maombi. Nikamwombea, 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 yule mtoto akafunguliwa na akafanya mitihani yake. Sasa bahati nzuri yule binti akawa amepata kazi hapo Mtoni. Alipopata kazi kaenda kazini tayari. Alilala asubuhi nzima mpaka jioni. Bosi wake anarudi anamkuta kalala. Hakuna kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kilichofanyika. Bosi anamuita, anamwambia Levina. Akasema sio Levina mimi. Akamwambia wewe ni nani?
Likatajwa jina refu. Lilivyotajwa jina refu akasema hapana, hii mimi sikuwezi. Kampandisha kwenye gari kamleta mpaka hapo. Kumleta mpaka hapo, haya yule mama naye akamleta hapa nyumbani. Kumleta hapa nyumbani akamwambia nilitaka kuchukua mmoja, sasa hivi nachukua wawili. Nikamuuliza wewe ni nani? Akataja jina la mzimu huko kwa bibi yake. Akamtaja. Nikamwambia sasa umeingia mahali pabaya. Mahali ulipoingia hapaingiliki. Tukakemea zile roho, tukakemea zile roho, tukakemea zile roho. Kumbe alikuwa amepewa maagano na bibi yake. Alipewa kuku, akaambiwa huyu kuku usimchinje, huyu kuku usimuuze, huyu kuku atakuzalia sana na watoto watakaozaliwa ndio utakaouza, ndio utakaokula. Lakini huyu kuku usimchinje wala usimuuze. Akapewa maagano kwamba wewe hutaolewa maisha yako yote. Kwa hiyo akapewa maagano yote, wakakamilishwa. Walivyokamilishwa wamepatana tayari, anasema alishushwa chini ya bahari. Huko chini ya bahari anakuambia kuna ardhi kama hivi. Chini ya bahari anasema kuna miti. Akawekwa kwenye mti mmoja. Alipowekwa kwenye ule mti anasema kila mganga anakuja anampa cheo. Kila mchawi anakuja anampa cheo. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo mkubwa. Alichokuwa anakifanya, alikuwa anaingia mahospitalini. Akiingia mahospitalini anakuambia anaingia ukutani. Akishaingia ukutani pale anaenda kwa mama wajawazito, wa mama waliojifungua udini kule. Anachukua jiwe anaweka, anachukua mtoto, anachukua jiwe anaweka, anachukua mtoto, anachukua jiwe anaweka, anachukua mtoto. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kukusanya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hodi zile anakuambia walikuwa wanalaumiwa wauguzi, wanasema wazalishaji wamezalisha vibaya. Kumbe sio kuzalisha vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu kama huyu anafaa kuishi? Mtu kama huyu anafaa kuishi? Haleluya. Tulipopiga tukapiga tukapiga, yule kuku aliyepewa maagano kule Kigoma akafa. Haleluya. Asubuhi mama yake anampigia simu anasema kuku wako amekufa. Tena amekufa kama kapigwa na shoti ya umeme. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa amri wewe. Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka, hiyo mamlaka itumie vizuri. Haleluya. Ili uweze kuokoa maisha ya watu. Yawezekana anakushindwa wewe lakini wako ndugu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiweza kuitumia mamlaka itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu cha Israeli cha Ezekieli. Ulipaangalia eh? Ezekieli 13:20-21. Tumalizie malizie maana naona kama naenda sana mbali na muda.
Tasoma.
Amina.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu, wala tena kuwinda, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amina. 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 Haleluya. Asema Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni kinyume cha watu hao. Watu hao wanaofanyaje? Watu wanaowawinda watu. Wewe mtu unamuinda mtu. Ngoja nikwambie, adui yako sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako sio mmoja. Ili litekelezwe, wapo watu wamekaa tayari kuotea watu, wamekaa tayari kuwinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wanajificha, wanasema hii njia anapendaga sana kupita hii. Haleluya. Hapa anapendaga sana kupita. Kama anapendaga sana kupita, sasa tutakaa hapa hapa. Halafu wanakaa makini, wanakaa makini. Unajua unapita wewe huelewi chochote, lakini kumbe kuna watu wanafanya mawindo pale. Wanawinda ili kwamba wapate kuchukua unyayo wa mguu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawinda watu. Wanaowindwa sio watu. Haleluya. Wanyama porini ndio wanaowindwa. Kwa nini mnawinda watu? Tena mnawinda roho za watu. Anaposema ni kinyume cha hirizi zenu, maana mmewafanya watu wangu kuwa mawindo. Anasema mimi ni kinyume chenu, asema Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapo adui wanakuinda, wanakutafuta, wanatega mitego, wamekaa mahali mahali, wanasema atapita njia hii, atapita njia hii. Wameweka mawindo, wanaangalia ili upite waweze kutenda mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye maombi yangu Huwa namwambia Baba, wewe unawajua, mimi siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwambia Bwana, wewe unawajua, lakini mimi siwajui. Haleluya. Hebu tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6. Samueli wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 tupasome. Maana namwambia Bwana, mimi siwajui, lakini wewe unawajua. Kama unawajua huko waliko, yote wanayoyafanya huko wanakopita, wewe unajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma.
Kwa jina la Yesu.
Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake.
Haleluya. Akawaharibu. Amina. Amina. Haleluya.
Amen.
Anaposema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti wale, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya watu wale, ulikuwa juu ya watu wale, na mkono wa Bwana ulikuwa ni mzito sana juu ya watu wale. Ulikuwa ni mzito kwa sababu gani? Walikuwa wameliteka sanduku la Bwana. Haleluya. Waliliteka sanduku la Bwana. Kwa hiyo sanduku la Bwana wakalichukua, wakalipeleka katika mji. Walipolipeleka katika mji fulani, na mkono wa Bwana ukawa mzito juu ya mji ule, wakapigwa, wakafadhaishwa, wakapigwa kwa majipu, wakapigwa kwa tauni, wakasema hapana, hapana, liondoeni hili sanduku la Bwana. Wakasema liondoeni, wakaliondoa, wakalipeleka katika mji mwingine. Walipolipeleka katika mji mwingine, kule kule mkono wa Bwana ukainuka, ukawapiga, ukawafadhaisha, ukawaua kwa jina la Yesu. Wakasema hapana, na hapa utoke. Haleluya. Wakasema litoeni hilo sanduku la Bwana, lipelekeni mahali fulani. Walipokuwa wanalipeleka kule kabla hawajafika, wanasema huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Huko lisije, huku lisije, huko huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa adui mimi siwajui, lakini Bwana anawajua. Unajua jicho la Mungu linaona kote, yale yote wanayokufanyia anayajua. Kwa hiyo wewe katika maombi yako mwambie Bwana Yesu, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Wewe unawajua, mimi siwajui. Tena unamwambia mkono wako ukawe mzito juu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie akawafadhaishe watesi wako, mwambie akawafadhaishe watesi wako, mwambie akawaangamize kwa jina la Yesu. Kwani wewe, hebu ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10, asema nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuweka juu ya falme na juu ya mataifa, lakini amekuweka ili kuangamiza, amekuweka ili kubomoa, amekuweka ili kuharibu, amekuweka juu ya falme na juu ya mataifa. Haleluya. Kwa hiyo simama vizuri, tumia wokovu wako vizuri, tumia mamlaka yako ilivyo vizuri, ili kwamba uweze kushinda. Haleluya. Haleluya. Hivi kujitaabisha kote tunajitaabisha hivi, halafu wetu tunawaombea adui, tunawaombea adui, tunawaombea adui, mwisho wake wanakulaza usingizi. Wakikulaza usingizi wanaiba kiroho, wanaiba, wanakuiba, halafu wakisha kuiba basi unakuwa kama mtu wa kawaida tena, umeipoteza neema. Haleluya. Itakuwa ni jambo zuri kweli? Itakuwa ni jambo zuri. Simama vizuri. Haleluya, jipange. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Kutoka basi. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka ili tumuone Mungu. Nimekupa maneno mengi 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 ili ujue kabisa kwamba haya Mungu anayaruhusu pale ambapo unalazimika. Maana kuna mambo mengine kweli madogo madogo unasema hapana, ngoja tu nimuombee, ngoja nimuombee amani. Mungu geuze moyo wake Mungu. Lakini ukimwona anakuja vibaya, anakuja kwa vita, ndugu yangu, ndugu yangu, usilale. Usilale. Usimwache salama. Anaweza akakumaliza. Na akikumaliza wewe si ajabu wewe ndio muombaji, anaingia kwa watoto. Anafyagia, anafyagia. Wewe umekushaenda hivi. Wewe si ulikuwa unamuombea amani. Kwa hiyo anafagia tu, anafagia tu, anafagia tu. Tusiwe hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kutoka 14:26 28. Kutoka 14:26 28.
Tasoma.
Amina.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Amina. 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 Amina.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari karudi kwa nguvu zake.
Amina. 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 Amina.
Wamisri Wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao wa Misri kati ya bahari.
Amina. Ngoja nikwambie. Unajua wakati Mungu anamwambia Musa, nyoosha fimbo yako kwenye bahari ili kwamba maji yarudi, aliangalia nguvu aliyokuwa nayo Musa. Haleluya. Akaangalia uwezo wa kupigana vita aliyokuwa nao Musa. Aliangalia vitu vingi akasema hapana. Huyu Farao alikuwa na majeshi, tunaambiwa. Huyu Farao alikuwa na mafarasi, tumeambiwa. Alikuwa na magari ya kivita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwangalia huyu Musa, alikuwa na jeshi alikuwa na taifa la wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli walikuwa wakitembea njiani, kwanza mara nyingi walikuwa kinyume na Musa. Haleluya. Walikuwa wamejaa manunguniko. Haleluya. Kwa hiyo walivyokuwa wanatembea njiani, wananungunika tu, wananungunika tu, wananungunika tu. Ni mtu yote ukiwa na manunguniko huko kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na watu wanaonungunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaangalia ile kasi ya wana wa Israeli. Akamwangalia Musa, akaliangalia lile jeshi la Musa waliosimama vizuri kuwa makomando wa jeshi, kuwa majemedari wa jeshi ni wachache ambao walikuwa na imani ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Lakini akamwangalia Farao, akaliangalia jeshi lake. Akaona hii vita, nikiwaruhusu hawa, nikiwaruhusu taifa hili la kwangu litaangamizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako kwenye bahari ili hiyo bahari irudi kwenye mahali pake. Na ile bahari itakaporudi kwenye mahali pake, hao wana wa Misri, Biblia inasema kwamba wakakukutishwa. Wakakukutishwa na magari yao, wakakukutishwa na mafarasi yao, wakakukutishwa, wakagarikishwa na yale maji. Hakuna hata mmoja aliyetoka. Haleluya. Kwa nini ameua watu? Kwa nini ametumia? Kumbe anasema tuombe, tuwaombee amani. Hapana, amani ni ndogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna mahali pa kuomba amani, lakini kuna mahali unaiona hii vita ni kali. Kama ni kali, unatakiwa kusimama kwa mamlaka, unatakiwa kuamuru, unatakiwa kuamrisha, unatakiwa kusimama kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mazingira ambayo hayakupi amani ya kuomba amani. Kuna mazingira ambayo unaona kabisa haya ni hatari kwa usalama wangu, ni hatari kwa usalama wa maisha ya watoto wangu. Eneo hilo ni eneo la kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki neno lake.
Hebu inua mikono yako juu. Makofi yale ya dabo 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 bila kupumzika. 1 2.